tunavyofahamu, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, wao kazi yao ni kumtii Allah, ni kufuata maamrisho ya Allah, wako safi kabisa, hawana dosari, hawamuasi kwa Mwenyezi Mungu kitu chochote, na wanafanya yale Mwenyezi Mungu ambayo amewaamrisha. Hii ni kuonyesha kwamba huyu mtoto anapokuja akitoka kule ndani huwa yuko safi. Kwa hivyo kazi kubwa sana ya mwanadamu, kazi kubwa sana ya wazazi imerahisishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile Mwenyezi Mungu anavyotupenda sisi. Sasa na sisi kuregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumpokea huyu mtoto kabla hajazaliwa, ama ni kumwandalia huyu mtoto akiwa kule kule ndani, kuongeza ule uzuri ambao kwamba Allah amempamba mtoto kama huyu, amemfatirisha mtoto kama huyu, ili ile hali iendelee. Allah ni kama anatuangalia tu sisi, Allah anatucheki sisi, tutakuwa ni waja wa aina gani, tutamshukuru Mwenyezi Mungu kinamna gani katika hali hii ambayo kwamba ametufanyia kwa mtoto kuja akiwa yuko katika umbile lile bora. Mambo ambayo kwamba ama hatua ambazo kwamba twafaa sisi tufanye kwa mtoto kama huyu akiwa bado yungali katika tumbo la mamake ni kuhimiza sana kumsomea Al-Quran Al-Karim, na hizi zimeelezewa, zina ushuhuda, zina proof, zina evidence. Moja katika ushuhuda wa kuonyesha sisi ni muhimu kumtanguliza mtoto kama huyu akiwa ndani ya tumbo la mamake ni kumsomea Qur'ani. Utaipata hii katika suratu Ali Imran. Huyu mamake Maryam ama tunaweza kusema mke wa Imran alimlingania Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati amembeba, wakati amefanya nini, amemtukua, yuko naye kiumbe kama huyu kiumbe mtakatifu katika tumbo lake. Alimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya hapo akimwambia Mwenyezi Mungu na hii ni khitab katika Qur'ani, idh qalat imra'atu Imran, wakati aliposema huyu ya mke wa Imran, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, ewe Mwenyezi Mungu mimi nimeweka nadhiri. Nimeweka nadhiri ya namna gani? Kile ambacho kwamba kiko ndani ya tumbo langu nimeweka nadhiri kiwe kitakuwa ni wakfu. Na nadhiri kama tunavyojua ni jambo shar'iyan liko katika Al-Qur'an Al-Karim na lina sheria zake na pia lina mipangilio yake. Wakati unapokuwa umeweka nadhiri, basi wewe ni ufi nadhirika, ni kutekeleza ile nadhiri yako. Na waja wema kama hawa familia ya Ali Imran, wao walikuwa ni watu bora, walikuwa wanaelewa hayo yote. Na mashekhe na maulama wanatuambia wakati jambo lako likiwa ni zito, basi vizuri ulitangulize jambo kama hili kwa kuliwekea nadhiri, kwa kuwa ile nadhiri hurahisisha njia, ile nadhiri huweka wepesi, ile nadhiri hufanya jambo kama lile ukawa ni mwenye kulipata. Na unapolipata jambo kama lile, basi usichelewe, wewe tekeleza ile nadhiri yako uliweka kwa Allah, na Allah akakutekelezea, akakutimizia ile mipango yako ambayo kwamba ulikuwa umeipanga katika kuipata kitu kama kile. Kwa hivyo mke wa Imran wakati amembeba katika tumbo lake huyu mama Maryam, alimwambia Mwenyezi Mungu, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, mimi tayari nimeweka nadhiri kile ambacho kwamba kiko katika tumbo langu, ya kwamba kiwe kitakuwa ni wakfu, kiwe kitakuwa ni chenye kukutumikia wewe, kiwe kitakuwa ni kuadhimisha wewe, kiwe kitakuwa ni chenye kukutumikia kwa kila hali. Fataqabbal minni innaka anta samiul alim, ewe Mola wangu, basi nikubalie mimi hii nadhiri yangu, kwa kuwa wewe ni mwingi wa kusikiliza, wewe ni mjuzi usio na mipaka. Na naam, falamma wada'atha, alipomzaa tu, yani bibi ya Imran alipomzaa nani Maryam, qalat, alisema rabbi inni wada'tuha untha, Mwenyezi Mungu mimi nimemzaa Mtoto wa kike. Na Mwenyezi Mungu yeye anajua zaidi kuliko sisi, kuliko viumbe wote wake. Wallahu a'lamu bima wada'at, Mwenyezi Mungu anajua ni kitu gani ambapo kwamba bibi huyu wa Imran amezaa. Walaysa dhakaru kal untha, anamwambia Mwenyezi Mungu, lakini mwanamke si kama mwanamume. Mimi nilikuwa natarajia uwe utanipatia mtoto wa kiume, lakini namshukuru ama nakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, japokuwa mtoto wa kike si kama mwanamume. Wa inni samaituha Maryam, na mimi nimemwita kumpatia yani huyu mtoto jina la Maryam. Wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ashaitani rajim, na mimi nakilinda kwako wewe kiumbe kama hiki na adui shetani ambaye kwamba amelaniwa. Hii aya imechanganya yote ambayo kwamba tumepanga tuyazungumze usubuhi wa leo katika zile steps ambazo kwamba twafaa sisi tuzifanye kwa kijana ama mtoto ambaye kwamba twamtarajia atakuwa ni mwenye kuja katika ulimwengu kama huu. Aya nyingine ya tuzungumzia Nabii Allah Ibrahim alipitia changamoto, ni katika mitume ulul azmi ambao kwamba walipata challenges kwa watu wao katika kuwalingania, katika kuelekeza katika barabara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu walikuwa ni watu wabaya, watu walimpangia ploti za kila aina, mpaka wakafika hadi wataka kumharibia ile imani yake, wakimwambia waende katika yale makanisa, masinagogi yao ili kumjaribu kumtelezesha katika njia kama ile. Alipokuwa Nabii Allah Ibrahim amekataa na akawa amewavunja vunja wale masanamu wao na zile ibada zao za shirki, wakawa sasa wamemwandalia wao kumuingiza katika moto ambao kwamba ulikuwa tayari washauandalia. Nabii Allah Ibrahim akawahepa, na Nabii Allah Ibrahim akawa ni mwenye kukimbia na zile imani na itikadi zao ambazo kwamba ni mbaya, akiwaambia akisema, qala inni dhahibun ila rabbi sayahdini, mimi naelekea kwa Mola wangu kwa kuwa yeye ndiye atakayeniongoza mimi. Aya inafuatia Nabii Allah Ibrahim akasema, hapa hii vita havitokomea hapa, aluta continua, vita vinaendelea katika imani na katika shirki, yani mapambano baina ya vitu viwili hivi yatakuwa ni yenye kudumu, hayatasimama hapa. Ndio akamuomba Allah Subhanahu wa ta'ala akimwambia, rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nipe mimi katika watoto na dhuria ambao kwamba watakuwa ni wema. Twapata hapa katika hii aya Nabii Allah Ibrahim anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kabla huyu kijana hajakuja tayari ashatanguliza maombi yake, dua zake ya kwamba Allah ambariki na mtoto mwema. Na naam, Mwenyezi Mungu aendelea katika hiyo aya akisema, fabasharnahu bighulamin halim, na sisi tukambashiria mtoto ambaye kwamba ni mpole, mtoto halim, mtoto ambaye kwamba ni mzuri. Hii yote ni kutuonyesha ya kwamba thibitisho la wewe kutanguliza maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwelekea yeye ili akupatie dhuria, watoto ambao kwamba ni wema, yafaa iwe itachukua center stage kabla mtoto hajakuja. Baada ya hapo mtoto tayari ashazaliwa, mtoto tayari ashaingia katika ulimwengu. Kuna vitu kadhaa wa kadhaa ambao kwamba sisi twafaa tuvifanye, na vitu kama hivi ni kumfanyia kile kiumbe. Kazi haisimami hapo ndugu zangu, kazi ya kumlea mtoto kama huyu yaendelea. Vitu ambavyo kwamba vitafuata hapo mtoto tayari ashadhihiri katika ulimwengu ni kumuadhinia. Na kwa nini sisi tunamwadhinia mtoto? Adhan ni kitu kikubwa sana. Adhan ni uchangavu. Adhan ni katika shaair za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika adhan kuna maneno makubwa sana ya tauhid. Unaposema Allahu Akbar, Allahu Akbar, unasema maana yake unasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah peke yake. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nashuhudia ya kwamba Bwana Muhammad ni mtumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayya ala salat, hayya ala falah, njoni katika swala, njoni katika kufaulu, njoni katika kunali saada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, la ilaha illa Allah, hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Haya ni maneno makubwa sana, maneno mazito, maneno yenye kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto anapodhihiri katika ulimwengu, hiki ni kitu ambacho kwamba kinachukua center stage, anafanyiwa immediately kuadhiniwa kwa sikio lake la kulia, na alafu baadaye anafanyiwa iqama, ashhadu an la ilaha illa Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Unamwadhinia kwa sikio lake la kulia na unafanya ikama kwa sikio lake la kushoto. Hikma ni nini? Hikma ni kwamba huyu mtoto anapodhihiri tu, iwe kitu cha kwanza atakachosikia ni ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mvuto ambao kwamba anavutiwa kuenda katika ibada kubwa ya swala, ni mvuto ambayo kwamba atasikia ya kwamba hakuna kiumbe bora hata iwe liwe liwalo kuliko Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitu ambacho kwamba kinafuata baada ya kuadhiniwa ni kitu kinachoitwa at-tahnik. Tahnik ni ile hali ya kwamba wewe utachukua yani tende ama asali, vitu viwili hivi, lakini sana sana maulama wasema sunna ni upate tende. Ukikosa tende, asali ikiweko, unaitumia ile asali na unaitia katika mdomo wako, halafu baadaye unaimumunya katika mdomo wako, halafu unatoa, unaingiza kwa kidole chako katika kinywa cha mtoto kama huyu kiumbe malaika ambaye amedhihiri katika ulimwengu, unasugua katika yani mdomo wake wa chini na unasugua katika mdomo wake wa juu. Hii hikma yake ni kwamba huyu mtoto iwe kitu cha kwanza atakachoingiza katika kinywa chake iwe ni kitu ambacho kwamba cha kheri. Tende ni katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ina thawabu zake unapoitumia, na si chakula cha kawaida, ni chakula ambacho kwamba ni natural, ambacho wale maulama wa ulum yani science wanasema kitende ama asali hizi zina mchango mkubwa sana wakati mtu anapokula, na inakuwa mchango wake ni mwingi sana ikiwa ni mtoto ndiye ataanza kutumia kitu kama hiki. Mvuto wenyewe ama ile harakati ambayo kwamba inacheza tende na asali ni kwamba inasukuma damu kwa haraka, na damu sisi tunajua umuhimu wake katika mwili. Bila ya damu basi huu mwili utakuwa ni wenye kusimama na mambo yako yatakuwa ni yenye kutoendelea. Kwa hivyo inafanya damu isirculate katika mwili kwa kasi na kwa haraka sana. Unapata vitu viwili wakati unatumia kitu kama hiki, chakula kama hiki cha kisicho cha kawaida, wakati unamwekelea mtoto wako kurahisisha, yani kwanza circulation ya damu kwa haraka, na pia unapata ajiri kwa kuwa umemuheshimu Bwana Mtume kwa kufuata sunna yake. Kitu kingine kinachofuatia ni akika, na maulama wengi wanakubaliana kwamba akika inafaa ifanywe baada ya mtoto kufikia miaka 7. Akika ni nini? Akika ni ile hali ambayo kwamba wewe utachukua yani wanyama kwa mtoto wa kiume, utachukua kondoo ama utachukua mbuzi wawili, uwachinje hawa mbuzi wawili kwa ajili ya mtoto wako kama huyu ambaye kwamba amedhihiri katika ulimwengu. Na unapokuwa unafanya kitendo kama hiki, ni kwamba ile nyama wenyewe wanasema maulama kwamba utaichinja na nyama utakuwa ni mwenye kuikata bila ya kuvunja mifupa. Nyama kama hii utatoa thuluthi moja uweke nyumbani, Wewe na familia yako, na zinazobakia zile thuluthi za nyingine zitakuwa ni zenye kuenda kwa akraba, watu wa karibu, majirani na wale ambao kwamba watakuwa ni watu wema, watachukua ile iliyobakia. Hakika hikma yake ni kumjenga hu mtoto, yani kumfanya mtoto awe atakuwa ni strong katika imani yake, na pia atakuwa ni strong katika mwili wake, na atakuwa ni kiumbe chenye kufanya nini? Kupata baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo pia kuna kitu kingine kinafanywa kufanyiwa mtoto kama huyu. Kitu yenyewe ni kupatiwa jina. Huyu mtoto anapatiwa jina, na majina ambayo kwamba ni mazuri ni kama vile Bwana Mtume alivyotufundisha, ahabbul asma'i ila Allahi Abdullah au Abdurrahman. Kitu kingine kinachofuatia baada ya kumpatia mtoto kama huyu jina ni kumtahiri. Kumtahiri mtoto kama huyu ni kitu muhimu sana katika dini yetu. Anatahiriwa mtoto wa kiume, na baada ya kutahiriwa anakuwa yani yeye tayari ameshakamilika kuwa yani ni rijal, ni mtoto shujaa. Na baada ya hapo kitu kingine kinachofuatia ni kupunguzwa zile nyele zake. Nyele za mtoto mchanga ambaye kwamba amedhihiri katika ulimwengu zinakatwa, zinapunguzwa, na pia baada ya kupunguzwa zile nyele zinachukuliwa, zinapimwa katika mizani, halafu baadaye ile itakayotokea katika ile amount ya zile nyele, uzito wake, zinakuwa ni zenye kufanya nini? Zinapimwa yani kwa dhahabu ama kwa fedha, na alafu baadaye unazitolea sadaka, yani kumsafisha mtoto kama huyu awe atakuwa ameingia katika fitra kikamilifu. Timetable ama summary ya mambo ambayo kwamba tunafaa sisi tuyafanye kwa mtoto kwa jumla. Kwanza kabisa kwa yule ambaye kwamba hajazaliwa, ni kwamba huyu mtoto wakati yuko katika tumbo la mamake kwa muda wa miezi 4 ama katikati hapo mpaka kuzaliwa kwake, mama ama baba anafaa usubuhi awe atakuwa ni mwenye kusoma Suratu Maryam. Hapa ni wakati mama bado hajajifungua, yuko katika miezi 4 5 mpaka kufikia miezi yani 5 na nusu hapo, huyu mzazi ima ni mzazi wa kiume ama mzazi wa kike awe atakuwa anashikilia kusoma Suratu Maryam kwa muda wa dakika 5, yani kila usubuhi. Kwa nini Suratu Maryam? Suratu Maryam ni sura ambayo kwamba inamwelezea mama yetu Maryam wakati alipokuwa ni mjamzito, akipitia zile changamoto ambazo kwamba mzazi anapitia. Basi hii sura imeelezewa na mashehe ya kwamba ni vizuri sana mama anapobeba yani ujauzito awe atakuwa akisomewa na yeye awe atakuwa anapata zile ajri kwa kumkumbuka mama yetu Maryam, na pia kumrahisishia pia yani hali yake ya uchungu anaosikia mpaka kujifungua. Kwa hivyo kila asubuhi dakika 5 uchukue kumsomea, yani kumsomea kile kiumbe ambacho kwamba kiko ndani ya tumbo la mama ama tumbo lako wewe mzazi. Na mtoto anapofanywa hivi huwa yeye kule ndani anasikiza. Na baada ya hapo usubuhi yenyewe hiyo hiyo uwe utakuwa unasoma dua ambayo kwamba ni ya kumwombea kile kiumbo ambacho kwamba kiko tumboni. Na dua ambayo kwamba ni mzuri ni kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi habli minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu nipatie katika watoto wema. Na kabla kulala uwe utajibidisha kusoma Suratu Yusuf. Kwa nini Suratu Yusuf? Ima utasoma Suratu Yusuf, mashekhe wanasema, ama usome Suratu Luqman. Suratu Yusuf hikma yake ya kusomwa kabla ya kulala ni kwamba Yusuf alikuwa ni mtumi ambaye alipitia changamoto nyingi na akasubiri kuingizwa kisima, kufanyiwa hasadi na ndugu zake, kutolewa katika mji wake, kutupwa katika kisima, akawa ni mwenye kusubiri. Mja mwema kama huu alipitia ya kupitia mengi sana. Kisha On top of that ni kwamba Nabii Allah Yusuf alikuwa ni katika mitumi wa Mwenyezi Mungu ambaye aliruzukiwa, alibarikiwa na uzuri wa ajabu. Hiyo ni kabla ya kulala, utasoma ima Suratu Yusuf ama Suratu Luqman. Na Suratu Luqman kama vile tunavyojua ni sura ya huyu mja mwema Luqman ambaye kwamba imetajwa yani kisa chake katika Suratu Luqman, na sura yenyewe ikapatiwa jina lake kwa kuwa alikuwa anatoa hikma, alikuwa anamuelezea mtoto wake kumpatia yani irshadat na mwelekeo mwema yani katika huu ulimwengu na katika maisha yake. Kwa hivyo wewe unaposoma hii ni kama unamtengeza mtoto wako katika kumjaza hikma na pia kumfanya awe atakuwa ni mtoto mstahimilivu, mtoto mwenye murua, mtoto mwenye adab ambazo kwamba ni za kushukuriwa. Kisha utasoma hapo hapo dua nyingine ambapo kwamba hii ni dua wakati wa kulala, ukimwambia Mwenyezi Mungu, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, ewe Mwenyezi Mungu najilinda na maneno yako, vilima vyako ambavyo kwamba vimekamilika, vimetimia, na shari yoyote ambayo kwamba ile ambayo kwamba umeiumba. Step ya pili ama stage ya pili ni ile stage ambayo kwamba mtoto atakuwa anakusikiliza, na hii ni stage wakati tayari mtoto amefikia umri wa miaka 3. Hapa kila siku unatakiwa wewe uwe utakuwa ukisoma ukiweka katika redio yako ama katika TV yako, yani kisomo chochote kile ambacho kwamba mtoto atakuwa anakisikiliza. Na huu yani muda unatakiwa uwe utakuwa ukichukua ni dakika 10 mpaka dakika 15, uwe wewe utakuwa ukifanya nini? Ukifanya yani kisomo kama hiki, ukiweka katika TV ama katika redio, na pia ukimripitishia Suratul Fatiha, sura mama ya Qur'ani, mtoto awe akisikiliza. Na pia usome zile muawidhat, yani kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, na pia Ayatul Kursi. Na kabla ya kulala ushikilie vile vile muawidhat mara tatu, na pia usome dua hii, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Baada ya hapo umpapase mtoto wako kichwani na itakuwa hiyo siku imetimia. Kisha maulama wanatuambia wakati unamnyonyesha, lakini tayari ameanza kunyonya na wengine pia huwa wameanza kula chakula, uwe utasoma bismillahir rahmanir rahim kwa sauti. Mtoto hii ni stage huwa anasikiliza vile vitu ambavyo kwamba unavizungumza. Haitakikani iwe atasikiliza vitu vingine, pengine wengine wazazi wengine wanaweka miziki, wanaweka manyimbo na nini. Hii ni kama unampoteza yule mtoto na atainukia kichwa chake kiwe kimejaa vitu ambavyo kwamba si vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unakuwa unamsomea bismillahir rahmanir rahim na huku yeye ananyonya ama yeye anakula chakula kile chembamba sana, ni mkorogo wa viazi vile vindoro, na huku unamlisha, huku unasoma bismillahir rahmanir rahim kwa sauti. Miaka 3 mpaka miaka 7 ni miaka mtoto anafanya nini? Anasoma, lakini anafundishwa kwa namna ya kuchezeshwa. Usubuhi mtoto kama huyu unafanya nini? Unasoma ile Ayatul Kursi mara moja, lakini na huku yeye anafundishwa na yeye pia kufuatilia fuatilia ile Ayatul Kursi, na pia zile muawidhat unafanya mara tatu, na pia unamsomea dua Allahumma ja'alhu minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu mjalie kiumbe kama hiki kiwe ni kiumbe chema. Kabla ya kulala unamsomea Suratul Ikhlas na pia muawidhat, na huku na yeye pia anafuatilia fuatilia kwa upole pole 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 pole, kisha unampapasa kichwa chake na hapo anaenda kulala. Wakati anapocheza, ikiwa ni mtoto wa kiume, mtoto wa kike, unajaribu kumsomesha yani sura ndogo ndogo hili wakati yeye anarukaruka anacheza hapa na pale, na huku unamkumbatia, yani unafanya mapenzi na yeye, kwa sababu hizi ni stage kuanzia miaka 3 mpaka 7 ni stages ambazo kwamba mtoto anaanza sasa yani kuzowezeshwa katika kuvutiwa, katika kupambiwa.
Zile dua na zile Qur'ani, na huku unamsomesha pia sura zile ndogo ndogo mpaka suratu Al-Kauthar, na hapo itakuwa unamjenga mtoto wako, unamwelekeza katika njia ambayo ni mzuri. Vitu muhimu ambavyo kwamba tunafaa sisi tuviangalie, kwanza kabisa ni kurudia rudia katika hii stage, huwa unarudia ile sura, unarudia zile dua, kwa sababu mtoto anashika wakati unarudia sana, mwisho inastiki katika akili yake, na hiyo itakuwa haiwezi kumtoka mpaka atakapokuwa mkubwa. Ya pili, sauti yako ni muhimu sana isikike. Sauti yako lazima isikike, na mama mara nyingi anashika sauti ya mama, yani mtoto anashika sauti ya mama na anashika pia sauti ya baba. Na la mwisho ni muhimu ufanye mambo haya yote katika hali ya kumuonyesha mtoto kama huyu mapenzi, si kumfanya yani unamsomesha ama unamfundisha na huku wewe una hasira ama unatupa maneno ambayo kwamba ni makali makali. La, inatakiwa uwe ukienda naye kimapenzi. Hii yote ni kuonyesha ya kwamba mtoto akiwa atapata yani malezi katika stages hizi kwa namna ambayo kwa tumeelezea, huyu mtoto atakuwa ni mtoto mwema, na huyu mtoto hatopata kabisa kushawishika na mwanadamu ama shetani, kwa sababu tayari wewe umemguard, tayari wewe umemuongoza, tayari umemjenga huyu mtoto, na naam, akifika mbele itakuwa sasa mambo ni shwari, na alhamdulillahi rabbil alamin, huyu mtoto atakuwa ni mtoto mwenye kukusaidia hapa ulimwenguni na kukusaidia wakati umeondoka katika huu ulimwengu. Mpaka hapa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie, ni tumeyazungumza yote, ni min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo amekuwa Fadilatu Sheikh Ahmed Shee akiweza kutupambia mada hii ya kulea, hatua za kulea mtoto, hasa akisisitiza pale kati ya kuzaliwa ama kabla ya kuzaliwa hadi miaka 7. Natumai kuwa umeweza kunufaika, na pia tuko mubashara kabisa kupitia mtandao wa Facebook at 95.0 IQRAFM. Pia unaweza kuweka comment yako pale iwapo utakuwa na swali pia ambalo unaweza kumwelekezea Sheikh wetu. Kwa hivyo pia unaweza kutufuatilia pia katika mtandao huo wa kijamii pia hata tukimaliza kipindi, iwapo utahitaji kudurusu na kupitia tena, ikiwa ni mada hii nzuri sana, mada faafu mno. Na Sheikh wangu kupitia hapa 0727444454 nimepata swali moja, anauliza assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, mtoto anaweza kuwa na majina mawili?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Majina mawili, kama sijakosea, time nyingine watu hupatiwa wakati wanapokuwa wamesilimu, wameingia katika dini ya Kiislamu. Lakini katika mwelekeo sahihi wa dini yetu ya Kiislamu, unapompatia mtoto majina mawili, mara nyingi huja ukamchanganya huyu mtoto, ijulikane hasa aitwe lipi, liachwe lipi. Vizuri ni kupatia jina moja ambalo kwamba atakulia nalo, watu wa jamii wataweza kumfahamu kwa jina kama hilo, ili lisiwe lenye kumchanganya. Pili, ukileta majina mawili mara nyingi itakuwa ni confuse mtoto, ushaona, na ladha ya ile jina itakuwa halipatikani, ila ikiwa pengine jina lingine litakuwa ni lakab, ushaona, lakab inakuwa ni kama nickname ile. Hapo nafikiri hakuna wasiwasi, maanake pia katika kuelezewa mtoto kama huyu katika jamii itakuwa kwanza linatajwa jina lake, alafu baadaye linatajwa lile lakabu yake, huyu ni mtoto fulani fulani almaarufu, mtoto kadhaa anapatiwa, anaitwa kwa ile lakabu.
Aha, niruhusu nishike simu moja hapa Sheikh wangu. IQRAFM, halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin, amin. Naam, naam Omar. Naam. Ndio. Fedha. Ndio.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya kauli nimesikia hiyo bado ya hiyo pesa unawekea yule mtoto akiba mpaka atakapokuwa mkubwa ndio unampatia.
Mhm. Mhm. Aha.
Ndio swali langu la kwanza. La pili ni kwamba juu ya majina
Ndio.
hasa, kuna mtu ambaye anaweza ita mtoto wake jina la utani, kama vile sasa mimi nina jina la utani Boy, ni jina la utani na nimelishika ya na nafikiri baadhi ya kauli zingine zimesema, Mtume amesema msiitane majina maovu ya kuudhi watu, lakini lau kama nafikiri lau kama ni jina la utani ambalo linamfurahisha mwenye kuitwa, niambie kama inafaa ama haifai.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Assalamu.
Aya, waalaikum salam Bwana Omar hapo. Shukran sana kwa simu hiyo yako. Labda tuko dakika moja Sheikh wangu kwa ajili ya muda, anauliza hili swala la uzani wa nywele. Je, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa ile umesema ile weight ya uitoa kwa fedha ama kwa nini, kwa dhahabu.
Kwa dhahabu.
Je, unaweza kuchukua hizo pesa badala ya kutoa sadaka ukaiweka kama akiba kwa ajili ya mtoto huyo baadaye?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ile kupima zile nyele kwa wizani wa dhahabu na fedha, ile ni kwamba yani wewe unamtakasa, unamsafisha yule mtoto, na kumsafisha kwenyewe ni kwamba unamtolea sadaka. Unajua sadaka ni safisho, zaka ni safisho. Ushaona kile kitu ambacho kwamba unakitoa kwa njia hiyo ya sadaka ama zaka, wewe huwa kujisafisha, ushaona, na kujiweka msafi mbele za Allah.
Ndio. Naam.
Sasa ikiwa itakuwa ni kumwekea ili irudi kwake, iwe atakuwa ni mwenye kuitumia baadaye, itakuwa bado hujatoa, maanake inazunguka inasakul pale pale kwenu, ushaona.
Mhm.
Hii inatakiwa iwe ni yenye kutoka iende kwa watu ambao kwamba wanastahili kupatiwa, maskini, mafukara na watu namna hiyo.
Aha, aha. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio yasi imeenda, wewe uko safi kwa Allah, umemtolea sadaka, ushaona, umemsafisha yule mtoto na awe hatakuwa na matata matata ama hatakuwa na mapungufu ya kitabia na kimalezi.
Ndio. Mtu mhm. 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 Ndio, ndio. Mhm.
Sasa umeitoa ile, lakini ikiwa itabakia bado still iko na yeye na bado hajasafika, ushaona, bado haja, ushaona, ijapokuwa hii ni katika sunna za Bwana Mtume kubwa sana za kumtolea hiyo wizani wa fedha na dhahabu za nywele yake.
Mm. Ndio. Naijisafia. Ah. Naam, sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Aha, sawa kabisa. Shukran sana Sheikh wangu. Naona kwa ajili ya muda itabidi tumekatiza hapo kipindi cha siku ya leo, lakini inshallah taala kwa idhini yake Allah, iwapo tutakutana tena Jumapili ijayo, tutakuwa tukiendelea na hatua inayofuata ya kumlea mtoto baada ya miaka 7.
Inshallah, inshallah. Amina. Amin. Amina. Amin.
Unafanyaje? Sheikh wetu atakuwa akitufunza akitujuza.
Inshallah.
Kwa hivyo pia kama utakuwa na maswali yoyote weka hapo kwenye comment katika mtandao wa Facebook, alafu tutakuwa pia tukijadili pia inshallah Jumapili ijayo.
Amin, amin. Yajadili. Na hiyo na habibi, hiyo ni fikra moja mzuri.
Ndio.
Wakati mtu ana maswali ayalete kabla, ushaona, tupate kuyaangalia na kuyapatia suluhisho.
Mhm. Mhm. Ndio. Suluhisho.
Inapokuja siku ile ya wiki ijao, inakuwa hasa sisi tayari kuyapatia majawabu kabla ya kuanza kipindi chetu inshallah.
Mhm. Naam. Aha. Haya, shukran sana. Nimekuwa wako Abdul Hamid Suleiman. Kipindi cha Tarbia kinadondoka hewani, usikwende mbali. Hii ni 95.0 IQRAFM, vipindi vya kufana na mawaidha ya kunufaisha yanafuata hapo mbeleni.